Free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take.
Hi guys, good morning. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Today is a beautiful day in Clarksville, Tennessee. Na baridi, yani kuna baridi, it's 40 degrees. Huu muda naongea na wewe, it's 40 degrees, ni baridi. Hey, kwanza nilikuwa nasubiri kwanza ku cool down, yani jua likole kidogo, lakini hamna. Asubuhi ilikuwa 24 degrees, yani ilikuwa baridi vibaya mno, eh? Nakwambia lakini sio mbaya. Mi napenda sana baridi kuliko joto, ila kwa sababu unaona kama baridi unaweza ukajifunika, unajua unaweza kujifunika ukawa na joto, lakini joto yani kujipepea, saa nyingine mpaka upepo ukijipepea unakuwa wa like joto, so huwezi. So yeah, karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo, na nitakuwa nijitahidi kupost kila siku, nitajitahidi for 25 days, nione tu jamani, kuna baridi, nimesahau gloves. Okay, so for 25 days nitakuwa na post, nione itakuwaje. Then yeah, nitakuwa naonyesha my day-to-day life here in Clarksville, Tennessee. It's very cold. It's not cold, it's freezing. It's very freezing. Okay, so yeah. Okay. So nimekuja hapa Walmart, I'm grabbing something, alafu nitaondoka. Nimekuja ku grab kitu kimoja tu. Alafu yep, I'll be on my way home. Yeah. Yani kuna baridi vibaya mno jamani. Eh? Jamani ndo December imeku, today is the first day of December. 30 more days to go. Okay, so hopefully tutamaliza vyema. Mungu atusaidie, Mungu atulinde, Mungu atulinde na nyie wote. Kama unaumwa, Mungu akuponye. Kama you are going through different life scenario, situations, Mungu akusaidie jamani. So yeah, hopefully tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri. So let's go grab something at Walmart, one thing only, and we out. Okay, so let's go.
Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase a light when the world is getting darker.
Hivi kwa nini ukisema you're coming to grab one thing una end up umegrab vitu viwili? Eh?
So take my hand, join the army.
That is crazy. Hi guys, tumerudi nyumbani sasa hivi. Nataka nipike, nataka niwaonyeshe jinsi ya kupika maharage. Maharage mazuri, roast la maharage. Ushakula roast la maharage wewe? Sasa nataka tupike roast la maharage ambalo litakuwa lina sausage. Hii nimejifunza kwa Mexican style, Mexicans, like I think like Latinas ndo wanapikaga maharage kihivi, huwa wanaekaga sausage, wanaekaga bacon, wanaekaga vitu vitu. So na mimi nitafanya hivyo hivyo kistaili yangu. Nitakosa vitu, kuna vitu vichache nitavikosa. Nimesahau kununua cilantro, but that's fine. Ila tutatumia vitu ambavyo tunavyo. Yaani maharage yako yatakuwa yananukia vizuri, yatakuwa yana ladha nzuri. Yaani unaweza ukala na ugali, unaweza ukala na wali, unaweza ukala na chapati. Yaani kitu chochote, hata yenyewe tu unaweza ukajiwekea kwenye bakuli na kuambia ukala, ukashiba. So lazima utumie wanga wanga sijui nini, yaani protein yenyewe tu unakula unashiba. So nawaonyesha, lazima uwe na sufuria yako. Sufuria yangu hii hapa, na ngoja niongeze moto kidogo, then tutaweka mafuta. Okay, naika mafuta, tumia olive oil, right? Yeah, so taweka mafuta kiasi tu, kiasi ambacho wewe mwenyewe unaona ni sawa. Unaona, so unaweka mafuta kama hivyo, mafuta yako. Ngoja niongeze mafuta kidogo, naona kama mafuta kidogo, just a little bit. Okay, sheka mafuta, unaweka kitunguu. Okay, una chop kitunguu chako, unaweka kitunguu, unaweka kitunguu chako. Sheka kitunguu chako. I know the next step utasema, mbona umeweka hivyo? Utaona baadaye maharage yako itakavyokuwa. Maharage yangu haya hapa nimeshayaosha. Maharage yangu nimeshayaosha, unayaweka mabichi. Umeweka mafuta, kitunguu, alafu unaweka maharage yako masafi umeshayaosha. Ukishaweka maharage yako unaweka maji. Haya, yatatosha. Shika maji, unaweka chumvi, chumvi kiasi tu, alafu unaweka anise, I don't know, something like that. I don't know the exactly pronunciation. Unaweka kimoja tu, hiki hapa. Unaweka bay leaf moja au mawili, that's fine. Moja, mbili. Alafu tutafunika. Tunafunika. Utakuja kuangalia maji yakipungua au unaonaje, yanaivaga haraka sana, like 45 minutes tumeshamaliza. Tukija tunaweka tu bell pepper, excuse me, tunaweka tu bell pepper na tutaweka na sausage zetu, then that's it. Unaona, yani maharage yatakuwa matamu, sitaki kukwambia, tutaonja baadaye. Okay, sasa tusubiri 45 minutes and we'll be right back. Jamani, nimesahau kuambia, msisahau kuweka garlic. Garlic yangu hii hapa, unaona, unaweka kijiko kimoja tu cha chai kidogo. Unaweza kuweka garlic na unaweza ukaweka ginger. Ginger yangu hii hapa, unaona, unaweka yani ginger na garlic, yani hiyo harufu yake. Yani hapa bado haijaiva, lakini nasikia harufu tayari. Yani hutasahau ukipika maharage. Hey, tukwambia mnongo tupikie yale maharage yako yale. Hii ndo siri nakupa.
Jamani, wakati maharage yanaiva, naomba niwaambie kitu. Hivi unajua, hivi kuna mtu ambaye unamwangalia unasema, natamani kuwa kama yule, you know? Au natamani nifanye kitu kama kile, unajua, sio kwa ubaya, yani kwa uzuri kabisa, ya kuwa positive kwamba you know what, natamani kufanya kitu fulani, you know? Natamani kuwa like, labda kuna mtu anafanya mazoezi, unatamani kufanya mazoezi, yani mtu ambaye anakuinspire, you know, when you see that person you see yourself, unajua. So siku moja vitu kama hivyo vinasaidia sana kwenye mtu kukua. Ukiwa positive, lakini usiwe ile kwa kuona kwa roho mbaya. Kwa roho mbaya hiyo huwezi kufanikiwa.
Unaona? So kuna mama mmoja hivi alikujaga kazini, nilikuwa kazini, akaniambia natamani kweli mwanangu akuoe. Nikasema akasema ya chukua namba yake hii hapa, naomba uongee naye. Hey. Kwanza siku, kwa sababu of course mama alikuwa 5 minutes late. Lakini jinsi mama alivyosema hivyo, that means yule mama aliona kitu kwangu, akasema jamani, yule dada mi natamani yule mdada nani aolewe na mwanangu. Unaona ni kitu kizuri sana. Nikasema labda yule mama ameona kitu kwangu, atakuwa ameona kitu kwangu akapenda, akasema jamani, yule dada yani natamani kweli amuoe mwanangu. Ndio maana akaja akaongea na mimi na akaniambia kwamba kama alivyosema anatamani niolewe na mwanake. There's something mama saw. Umeona mtu na unatamani, watu wengi, wasichana wengi wanamwangalia Oprah, wanatamani, oh, na I wish nije kuwa tajiri kama Oprah. Unaona, kuna mtu unamwangalia, oh, I wish nije kuwa mkubwa, natamani kuwa fulani. Unaona, na watu wengine they look at somebody and they like the way somebody ana act, the way mtu anaongea, the way mtu anajicarry herself or himself. Mtu anatamani awe kama mtu fulani. Na shule mwalimu wangu mmoja pia alikuwa anasema, if you want to be somebody, talk like that somebody who you want to be, walk like that somebody who you want to be. Unataka kuwa rais, ongea kama rais. Tembea kama rais. Like unataka kuwa doctor, ongea kama doctor, behave like a doctor and you will be a doctor. That's nilipokuwa secondary, mwalimu wangu ndo alikuwa anasemaga hivyo. Shout out kwa mwalimu wangu, I say. Sasa katika maisha ya binadamu, ungejua kama msichana au mwanaume, unajua kama hivyo nilivyosema kwamba you wish uwe kama mtu fulani, unajua hayo ndo maono yako. Kwa hiyo una work hard ili uwe kama huyo mtu, eh? Kama watu wengine unamwangalia mwanaume, unasema oh, mi natamani mume wangu, unajua tunaangalia tulipotoka. Natamani mume wangu awe kama babangu, I want him to be ana work hard like my dad. Unaona, anafanya kazi kwa bidii ku take care of the family, ku protect the family, ku provide for the family. Nataka mume wangu awe kama babangu. Unajua ni mifano kama hiyo. Kuna wengine hawezi kawa na mfano kama, lakini ndio maana unamwangalia mtu mwingine unatamani huyo mtu awe. Unaona jinsi nyumbani yani vitu vinavyokuwa, baba anavyomtekea mama, you wish kwamba mme wako awe kama hivyo. Unajua unatamani, oh, mme wangu natamani awe kama hivi in the future, nikiolewa natamani mme wangu awe kama hivi. Unajua, so like you have that in you. Au mke wangu awe kama mama yangu. Unajua hivyo ndio vitu vizuri ambavyo mtu unaviangalia and you really wish, unajua kwamba mtu fulani awe kama hivyo in a positive, so hata naomba msichukulie in a negative way, in a very positive way. Niambie wewe ni mtu gani ambaye unamwangalia na unatamani kweli, I say natamani ni succeed kama mtu fulani, unajua? Na narudia tena, usiangalie wale watu ambao hujui, like unamwangalia mtu unajua huyu mtu jamani, unajua story yake, unajua story yake, huyu ametoka wapi, Story yake, shule amemaliza sekondari, excuse me, amemaliza sekondari, ameenda high school, ameenda chuo, amesomea kitu gani, like you know the history and you're like, I wish niwe kama yule, kwa vitu alivyopitia, kwa sababu experience is the best teacher. Hamna vitu ambavyo vinakuwa mteremko, lazima mtu amepitia situation kuwa hapo alipo, like but there is that somebody you're looking at and you like, oh my God, I wish niwe kama yule, na siku moja nitakuwa kama yule au zaidi ya yule. Niambie wewe ni mtu gani ambaye unamwangalia and you really wish, natamani kweli siku moja nifikie malengo fulani kama vile. Unajua, naomba uwe na mtu mmoja ambaye unamwangalia hivyo.
Itakusaidia sana, itakupush. Apart from you pushing yourself to reach your goals, I know there is that somebody. Kama una mtafute. Mtafute mtu ambaye anakumotivate. If you look at that somebody, you feel the power. Kuna ile unasikia kabisa kusema mimi nitakuja kuwa kama huyo, yani mimi nitakuja kuwa kama huyo, unajua. Na sio lazima muwe kwenye the same field, unaweza ukawa field tofauti, but you know you like the motivation from that person. Kwa hiyo take that from me, get somebody you're looking at, Somebody ambaye atakumotivate, yani by just looking at the way that person is doing their stuff inakufanya wewe yani umove. You can have couple people, so lazima mtu mmoja, unaweza kawa tu several people ambao ukiwaangalia, go to their page. Ndio maana ya kuingia Instagram, usiangalie tu page, angalia zile page ambazo zinakumotivate. Next year 2026 is around the corner, let it be this be motivation. Uangalie mtu utamani kuwa push goal yako, yani 2026 lazima nifanikiwa kufanya kitu fulani. Kama ulikuwa unataka upost, we post. Kama ulikuwa unataka sijui uanzishe biashara, uanzishe. Yani usiangalie oh nitaanzaje, oh sijui sina simu, oh sijui kamera yangu sijui imefanya nini. My dear, do it. Do it now. I hope that
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back.
Imeshaiva.
Chase a light when the world is getting